Idha sara almaghnamu duwalan, yani idha stawla alhukamu, watakapotawalia mahakim au viongozi, ala amwali nnasi bilquwa, juu ya mali za watu kwa nguvu, wananyang'anya kwa namna yoyote ya unyang'anyi, ikiwa kwa kutumia kalamu au kwa maneno au vyovyote vile. Kullu dhalika yaqa'u, haya yote duniani yanatokezea na watu wanashuhudia. Maa anna rasula sallallahu alayhi wasallam yaqul, pamoja na kwamba mjumbe wa Mwenyezi Mungu anasema kinywa kipana, man ghasaba shibran, yoyote atakayepokonya eneo la shubiri moja tu. Shubiri ni kutoka kidole cha gumba mpaka cha mwisho, ni nyanda ya kupima. Man ghasaba shibran, yoyote atakayepokonya shubiri moja, min ardhin, shubiri hiyo kama kaipokonya katika ardhi, kamdhulumu mtu masafa, eneo katika ardhi lipatayo shubiri moja tu, nini itakuwa? Tuwiqahu min sab'i ardina, atabebeshwa yeye siku ya Kiyama ardhi saba yauma alqiyamati, awe anatanga nazo, anatembea nazo. Akitoka kaburini kuna mzigo ardhi saba atabebeshwa yeye, awe anakwenda kwenye mahakama ya Mola wake hali ya kuwa amebeba ardhi saba, kwa sababu ya kumdhulumu mtu kipande cha ardhi kidogo cha shubiri moja tu. Hakadha asbaha nnasu yastahilluna, hivi ndivyo watu leo duniani wamepambazukiwa, wanahalalisha kulla shay'in fi sabili lmali, kila kitu katika upande wa njia ya mali. Haya yanavuruga ibada yote iliyofanywa katika mwezi wa Ramadhani, na matumaini yote alionayo mtu yanaondoka kabisa. Siku zile itakuwa zimepita ovyo kabisa. Njaa na kiu mtu ameistahamilia, lakini haikumpatia faida. Nafsi yake ilisogea kwa Mwenyezi Mungu sana kipindi kile, lakini mara tu baada ya kumalizika Ramadhani, kama ataingia kudhulumu watu bure, basi ameondosha kila kitu katika funga Ramadhani. Qad yahlifuna kadhiban, wengine wanakula viapo vya uongo, talaban lilmali, kwa kutaka apate mali mtu. Aidha ni mfanya biashara, yamini kwake ni kitu cha upuuzi tu, anakula yamini ya uongo ili kumfanya mteja wake amsadiki, amwamini, na moja kwa moja aanze kumdhulumu, hali ya kuwa mwenyewe anajijua anasema uongo. Wayadhunnu.